Yes, hello, ni aje? Mambo vipi? Mimi ni yule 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 wa kila siku, Karem Climax Karim. Kipindi chako ni Infotainment Show. Burudaniimerejea na furaha pia imerejea. Mambo ni yale, mambo ni haya hapa. E bwana, all the way up from India, Khairat Shaibu. Hawa ni memba ambao wanatusapoti every day, japo na wengine wengi mnatusapoti, shukran kwenu, lakini hawa ni watu ambao wakuu wanatusogeza kwa moja moja, mbili, tatu, nne, inakuwa kibosi, au sio bwana? Mwingine ni Nasoro Mwadini from USA, all the way up. Mwingine huyu Sada Ali from India, Mohamed Feruz Soweto from Ilala, Dar es Salaam, na namba 5 ni Mary Kitainda, Mary Kitainda from India. E bwana, shout out kwenu, shout out kwake brother namba 6 huyu anakuja Salmini Kuchimba from Dar es Salaam. Okay. Bila ya kusahau kuna kipindi ambacho tutakuletea hapa kinaitwa Zingatio. Kuna kila funzo kwenye kila simulizi. Kuna simulizi tayari imeshatoka na kuna simulizi tamu sana na msimuliaji wako anaitwa Zain Ali. Okay. Tangu huyu na yule bongo hip hop na vitu vingine, hapa namzungumzia Kubanda Faridi Fid Q, mfalme wa hip hop kama tunavyomuelewa. Wengi wanakaa na yeye hajachelewa. All the way up kwake from Rock City mpaka Dar es Salaam. Huyu ni mfalme wa hip hop. Tunamuona kwa mara nyingine tena amedondoka na Chino Wanaman, na yeye ni Ngosha Wanaman. Badala ya kudondoka ile kibabe, wamekuja nayo nyingine, wanasema bora mbinguni au mbinguni, kitu kinaitwa mbinguni. E bwana, mule ndani mnaonekana kama watu wanataka kusafiri na mabegi wanaenda mbinguni, alafu linakuja gari tena watu wanapanda wanaenda zao mbinguni, alafu gari limeandikwa bora mbinguni kama sikosei. Manake nimeitazama lakini kumbukumbu zimepotea kwa sababu mule nimeona masisters hivi kama wanamuombea huyo mtu ambaye ataenda kule ndiye akabarikiwe kwenye milango mema, milango meupe, au sio bwana? Watu mule wameshine, lakini wanataka kwenda mbinguni. Wanasema bwana, mapenzi yanazingua, bora twende mbinguni. Sio mbaya. All the way up kwake huyu alioshirikiana naye ni Ngosha, ni Chino Wanaman, na yeye ni Ngosha Wanaman. Heshima kwao. Shout out kwenu nyinyi ambao mumetusikiliza hapa na shout out kwenu ambao mnatusapoti kutoka India, USA, India, Dar es Salaam, Ilala na mambo mengine. Kipindi cha Zingatio ni kipindi muhimu sana na tumetoa ya story ya Picasso. Kama utaenda kuifuatilia kwenye Kuchieburudani, usisahau kusubscribe na kucomment. Comment yako na like yako ndo kila kitu. Okay, turudi hapa. Ngosha, watu walisema kwamba hatoweza mapiano design, kama anaangalia macho juu na kupepesa hivi na kuchanganya miguu kama cherehani. Watu walisema kwamba atafeli na haitokuwa ni bam bam. Wengine wakaleta kusema kwamba ni mziki wa mabadiliko, ni anamsupport mdogo wetu Chino Wanaman. Kama tunavyomwona Chino Wanaman sasa hivi ukipita pale Afrika sana, ukipita tu pale Rungwe Hotel unakuta mabango yamechafuka pale, na hii njia ya kuelekea Sinza makaburini huko mpaka yani Vunja Bei wapi huko Mikocheni, huyu jamaa anachafua sana. Nafikiri hata kwenye matangazo ya karaoke sometimes watu wanamtumia sana mangoma ngoma yake. Heshima kwake Chino, dansa mwenzangu huyu bwana, huyu ni mchapakazi mwenzangu, ametoka mbali sana, lakini kama ametambulishwa na Omari. Nikizungumzia Omari namzungumzia Mario, ndo ambaye amemtambulisha Chino kwenye game hasa, na ndio mwanawe ambao ametoka kutoka Kidudu, au sio bwana? Sio mbaya, sio mbaya vile kama nazungumzia hizi story alafu wewe una make headline alafu unacheka alafu unatabasamu kama ninavyotabasamu mimi hapa, na wale body member wetu ambao wanatusapoti, na wewe ambaye unatusapoti ambaye hata kama sio body member lakini jitahidi uweke comment yako kwamba bwana, mimi nataka kuwa body member wenu ambaye kila siku nitakuwa na comment, basi sio mbaya, tutaliweka jina lako hapa katika maandishi yangu haya au katika maongezi yangu ambayo nakuletea wewe hapa. Mimi nakuwa napokea message sometimes za ushauri wakati nataka kufanya hichi kipindi, nakuwa na washauri wanangu. Wana bwana, niambieni basi nitupie kitu gani. Kwa hiyo huku naongea huku message zinaingia sometimes, oya mwanangu, Ngosha nini na nini, kwa sababu nakuwa nawaambia uchambuzi ambao nitaufanya leo. Lakini huu umenifurahisha sana. Huyu jamaa Arembe mule kachanika, akamwambia sijui tangu nikupate, sijui umekuwa unazingua, sijui umekuwa hivi hivi na hivi hivi na hivi.
Alafu michano ambayo imeunganika kabisa katika mofimu zinazotakiwa na mezani zinazotakiwa, hasa kuweka ile kazi ya fasihi iliyotendeka mule, kama tunavyomwelewa ujamaa mfalme bingwa, kama anasoma mavitabu ya kina Pilato na Climax. Huyu jamaa bwana, nikupeni story yake. Jamaa mimi nilishawahi kumpa kitabu kimoja kinaitwa Science of Spoken Word, akaniambia bwana, utangulizi nimeupenda sana. Ni mwanangu ambaye tunapiga story sana, ni sio mwanangu, mimi ndiyo mwana, yeye ndiyo baba, mimi namuita father. Namheshimu sana, respect, respect kwako Ngosha, Ngosha the Don, mwana Malundi, landlord, au jina jingine tukuite nani? Jingine tukuite Msukuma miraba minne, lakini mimi napenda kukuita mwana Malundi. Wewe ni Goliati kwenye game, au sio bwana? Heshima kwako. Okay, Kuchie Burudani ndio inakupatia hichi kila kitu ambacho wewe unahitaji, burudani na vitu vingine kadha wa kadha, ikiwemo elimu ya entertainment. Sio mbaya ukacha comment yako hapo, hata namba nini, wherever, lakini sisi tuko pamoja na wewe. Sisi tunahakikisha wewe unapata burudani ambayo unaweza ukakaa ukatulia na uchambuzi wenye manufaa pia kwa kichwa chako ambacho kinahitaji vitu vizuri, kwa sababu wewe mwenyewe ni mzuri mpaka unaangalia Kuchie Burudani, basi wewe sio mtu mdogo, ni mtu mzito. E bwana, piga kelele, au sio? Nimewashtua, nisameheni bwana, lakini subscribe channel ya Kuchie Burudani. Kipindi chako ni Infotainment Show, burudaniimerejea. Asante sana, asante kwa kila kitu, kwa kutegea sikio. Shukran, tunawapenda wote.